This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, na imani upo salama kabisa, na aliyoko mbele yako ni Dr. Riziki, na nimefika hapa nifanye naye mahojiano kuhusu utofauti kati ya mganga, mchawi na mshirikina. Na yeye ni mganga wa tiba asili, mganga wa jadi huyo, na amehudumia watu wengi sana na bado anaendelea kutoa huduma yake hapa Kunduchi Mtongani, jijini Dar es Salaam, na nimefika hapa ili tuweze kupata huo ufafanuzi, na imani kabisa watazamaji mtaenjoy na mtaelewa kile ambacho Dr. Riziki anakwenda kutupa ufafanuzi. Lakini pia nitamhoji kuhusu huduma yake. Je, labda tangu aanze kufanya mambo ya uganga wa tiba asili alishawahi kumfufua mtu? Je, iliwezekana ama ilishindikana? Kwa hiyo nakwenda kuzungumza vitu vingi ndani ya PTV Tanzania. Karibu uweze kumsikiliza. Asante Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za majukumu?
Nzuri kabisa. Mbona umecheka kwanza?
Nimefurahishwa na swali lako, nimefurahishwa na swali lako kabisa kwamba utofauti wa mganga, mshirikina na nani na mchawi.
Mshirikina, mganga, mchawi.
Swali zuri sana, na mara nyingi watu wengi huwa wanapenda kutaka kujua kwamba utofauti wa mganga ni upi, mganga ni nani, mshirikina ni nani na mchawi ni nani. Ni swali ambalo kimsingi ni swali zuri, watu wanatamani kuweza kujua, kwa sababu pia nimekuwa nikikutana na maswali kama hayo sana. Sasa nafikiri leo ni siku mwafaka ya kuweza kulitolea ufafanuzi hilo jambo kwamba kati ya mganga, mshirikina na mchawi utofauti wao ni nini? Kwanza kabisa ikumbukwe hao ni watu wawili tofauti, yaani mganga, mshirikina na mchawi ni watu wawili tofauti, sio watatu tofauti, ni watu wawili tofauti.
Lakini majina yako matatu hapo, mganga, mchawi, mshirikina.
Ndio nakwenda sasa kwenye ufafanuzi, watu waelewe. Tukizungumzia mchawi, kwanza tukianza kumtafsiri mchawi, mchawi ni mtu gani? Mchawi ni mtu ambaye anaweza kuharibu tu, kutengeneza hawezi.
Yeye anaroga tu.
Yaani yeye ni kuroga tu, ndo tunasema mtu anayetengeneza uchawi mweusi. Umenielewa? Kwa sababu kuna uchawi mweupe na uchawi mweusi. Sasa mchawi ni yule ambaye anaharibu tu, hajui kutengeneza. Yaani ukimpelekea mgonjwa kwa ajili ya kumtibu, hata kama kamharibu yeye hawezi. Umenielewa? Huyo ndo tunamuita mchawi. Mshirikina ni nani? Mshirikina ni mimi na wewe kwa mujibu wa dini. Mshirikina ni mimi na wewe kwa mujibu wa vitabu vya dini. Umenielewa? Kwa sababu tunapozungumzia mshirikina ni yule ambaye, mfano wewe si umekuja kwangu mimi, labda una jambo lako fulani unataka tufanye jambo, ima lenye uzuri au lenye ubaya, sawa, haijalishi, kwa sababu mganga tunasema ni mtu ambaye anatumia uchawi mweupe na uchawi mweusi, sawa. Huyo ndo tunamuita mganga, anatumia uchawi mweupe na uchawi mweusi, yani uchawi wa kutengeneza na uchawi wa kuharibu. Huyo ndo tunamuita mganga, sawa. Wa kuharibu ni, I mean, wa kutengeneza ni ule wa kutibu. Wa kuharibu ni ile kitendo umemvimbisha labda mtu tumbo, labda mtu umemuibua busha, labda umemtupia jini. Huo ndo tunasema uchawi wa kuharibu huo, sawa. Sasa tukienda kwenye mshirikina, mshirikina ni mtu gani? Ndo nikasema kwamba mshirikina ni mimi na wewe.
Kwa namna ipi?
Kwa namna ya kwamba wewe unaweza ukaja kwangu, sawa, labda unakuja kwa lengo la kuweza kutaka nikufanyie kazi. Katika ile kazi tutakayoifanya, kwenye yale manuizi ya ile kazi, si lazima tumtaje Mwenyezi Mungu, ndo muumba vyote vya ulimwengu wa dunia, umenielewa? Visivyosikia na vinavyosikia pia, sawa. Kwenye manuizi pale si lazima tunuie Leo tunakuagiza labda wewe kiumbe fulani bin fulani uende kwa fulani, uende ukamvimbishe miguu, ukamvimbishe tumbo, ukamfanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mwisho wa manuizi, ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Umenielewa? Sasa hiyo ndio inaingia kwenye ushirikina.
Sasa pale mmeshirikiana watu wawili pale.
Tumeshirikiana mimi na wewe, lakini pia tumemshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye hitaji letu. Huyo ndo anaitwa mshirikina. Sawa? Kwa hiyo kuna utofauti wa aina mbili, sio aina tatu, kwamba mchawi, mshirikina na mganga. Utofauti wake ni nini? Mganga anaweza akaingia pia kwenye ushirikina, kwa sababu katika utendaji wake wa shughuli anamtanguliza Mwenyezi Mungu. Atakachokifanya pale, labda kunuia jambo lolote, mwisho wa manuizi lazima aseme ewe Mwenyezi Mungu tujalie kwenye kazi yetu.
Labda kuna haja gani waganga kumtaja Mwenyezi Mungu? Yaani kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na Mwenyezi Mungu, lakini unamtaja Mungu ndani yake. Kwa nini?
Sisi hatufanyi vitu tofauti na Mwenyezi Mungu, isipokuwa vitabu vyenye imani, vitabu vya dini ndo vinavyokwenda kuzungumza kwamba tunachokifanya sisi ni ushirikina. Na kumbuka hivi vitabu vya Mungu vimeletwa na Waarabu pamoja na Wazungu, sawa, kwa lengo la kuja kuitawala Afrika au kwa ajili ya kututawala wa Afrika. Kwa hiyo kila tunachokifanya waganga kwa mujibu wa vitabu vya Mungu ni dhambi. Sijui umeelewa vizuri. Kila tunachokifanya waganga kwa mujibu wa vitabu vya Mungu ni dhambi.
Kwa nini hamwachi uganga?
Tunaacha kwa sababu gani wakati ni tiba? Na kwa nini usiwaulize wale madaktari wa hospital wakaacha? Kwa sababu hii ni kliniki, sawa, inadili na mambo ya tiba. Hospital ukienda labda Mloganzila au ukienda wapi kule, na kwenyewe ile ni kliniki ambayo inadili na mambo ya afya. Hapa na sisi tunadili na mambo ya afya vile vile.
Tunachoangalia ni uganga.
Uganga ni nini? Uganga ni nini?
Kutibu watu kutumia dawa za asili na vitu vingine.
Kwa shida pale ni neno uganga au kutibu kwa kutumia mitishamba?
Uganga.
Uganga
kiimani ni dhambi kabisa, mganga wa kienyeji.
Okay, sawa. Sasa hapo hapo ukienda pale Muhimbili huwezi ukakutana na chumba kimeandikwa mganga mkuu. Si kipo. Huyo mganga mkuu ni nani? Ndo yuko sawa. Lakini angekuwa mganga wa kutumia mitishamba, hiyo ni batili, haitakiwi. Umenielewa? Yaani cha kwetu sisi hakifai kwa sababu ni cha mtu mweusi.
Labda ukikaa ukitafakari ukagundua kwamba uganga ni dhambi kiimani, kuna namna unajawa na hofu ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza sijawahi kukaa na kufikiria hilo hata siku moja, kwamba kuona kwamba uganga ni dhambi, kwa sababu hivyo ni vitabu tulivyoletewa, vilivyotufikia kwa ajili ya kututawala, ndio vinavyotuaminisha hivyo. Lakini sisi tulianza kumjua Mungu kabla hata ya dini za kigeni hazijafika. Hilo naomba utambue hivyo. Tulikuwa tukimuomba Mungu kwa njia ya matambiko na alikuwa akijibu kwa wakati. Umenielewa? Kama ungekuwa kwamba ni uganga au matambiko ni dhambi, hata hayo majibu tuliyokuwa tukiyapata kutoka kwa Mungu kupitia kutambika yasingekuwa yanatoka.
Mbona mnawaambia wagonjwa waje na kuku mweupe, kuku mweusi, mbuzi, nini na nini?
Ni mila na desturi. Hizo ni kanuni za utendaji wa shughuli hizi za tiba. Ni kanuni. Mfano tu wewe unaweza ukaenda kwa Mwamposa ukaambiwa kwamba lete maji, njoo na maji. Umenielewa? Sasa kwangu kuna ubaya gani nikikwambia kwamba njoo na kuku? Eh?
Na kwa nini mtaje rangi ya kuku?
Rangi ya kuku inategemea na aina ya kazi ninayotaka kufanya mimi.
Labda unajuaje kwamba huyu mgonjwa aliyekuja leo ili apone ni lazima aje na mbuzi mweupe, ng'ombe labda kuku mweusi mweupe?
Tunatumia utabiri. Sawa? Kinachotumika pale ni utabiri, ambapo tunasema ni vipimo. Tunapima vipimo vya kiutamaduni ambazo ndio tunasema ni utabiri wenyewe kwamba huyu amelogwa. Labda mfano huyu mgonjwa aliyokuja huyu, maradhi haya sikazunguka hospitalini kadunda zaidi ya hospitali 10 20, kashindwa. Tunaingia kwenye vipimo, vipimo vinasema huyu kalogwa. Amelogwaje? Vile vipimo ndo vinatuambia. Sawa? Ule utabiri ndo unatuambia kwamba huyu amelogwa. Katika mchawi aliyomloga amepita njia panda, alitumia kuku mweupe, alitumia kuku mweusi, umeelewa? Alitumia njiwa, alitumia hilizi. Kwa hiyo na mimi wakati wa kuona kile ambacho kilifanyika kwa mchawi kumharibu huyu, na mimi lazima nipite humo kwenda kufungua. Nikishindwa kuweza kutambua kile ambacho kimemharibu, nashirikisha mizimu, nashirikisha majini. Wao wanatoa taarifa halisi ya kwamba huyu. Ndio maana unaambiwa kwamba 90% ya waganga mara nyingi wanapofanya shughuli zao za tiba hushirikisha viumbe kuweza kutaka kujua, kwa sababu viumbe, kumbuka, vina macho matatu.
Mimi ni mwanadamu na macho mawili. Kwa unapokuangalia hivi naweza nikakwambia kwamba wewe pia una tatizo fulani. Umenielewa vizuri? Lakini akaja kiumbe wa ulimwengu wa kiroho mwenye macho matatu, akaja akakwambia kwamba una hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano, siku za Alhamisi Mwalimu Suleiman bin Daudi huwa anakuja kwa ajili ya kuweza kuangazia ratiba au ramli za wagonjwa. Sawa? Mimi huwa nina kipimo changu cha kiutamaduni ambacho kimsingi mgonjwa akija, kwa sababu siku za mwalimu si kila Alhamisi, sasa huwezi kusubiri kupima mpaka siku atakayokuja yeye. Kwa mfano akitokea mgonjwa, mimi nitampima kupitia kipimo kile cha kiutamaduni, nitabaini nitakayoyabaini, tutaanza nayo. Siku mwalimu amekuja, yuko mbele mgonjwa, mbele ya mwalimu, anachotakiwa kukifanya yeye mwalimu ni kuweza kumtizama sasa. Yaani mwalimu anakuwa kama CT scan, anakuangalia kuanzia utosini mpaka kwenye kucha za miguu. Tayari atakuwa amebaini vitu vingi tofauti na nilivyokuwa nimevibaini mimi kwenye kipimo kile cha kawaida. Sijui umenielewa? Ndivyo tunavyokwenda katika mienendo ya tiba hizi za asili.
Waganga ambao mnafanya shughuli zenu mjini mmekuwa kama hamuaminiki hivi kwamba waganga walioko vijijini ndio waganga wa kweli, na hii ni baada ya utapeli kuwa ni mwingi sana kupitia mitandao, kwa sababu waganga wa vijijini hawajitangazi. Nyinyi waganga mjini mnatumia mitandao kujitangaza, na ndio maana unaona comment nyingi kwamba waganga wa mjini ni matapeli, wa kijijini ndio waganga wa kweli. Wewe umefanya kazi muda mrefu kweli kweli na shughuli zako za tiba asili, ukiwa mganga wa tiba asili, mganga wa jadi, na imani unaona hayo maoni.
Waganga wa mijini wanaonekana matapeli kwa sababu 90% ni wale wenye kujitangaza. Sijui umenielewa?
Yeah, hapo nakupata.
Na waganga wa kijijini wanaonekana wa kweli kwa sababu hawana kujitangaza.
Yaani wao ni kutibu tu.
Wao ni kutibu tu na hawajitangazi kwa sababu teknolojia bado haijafika huko. Wa mijini wanajiweka kwenye mabango kwa sababu teknolojia ndiko ilikoanzia. Sasa mganga halisi huwa ajinadi. Sawa? Na huwezi kunikuta hata mimi binafsi labda nimesimama mitandaoni na jinadi labda natibu nguvu za kiume. Mimi huwa na dili na elimu. Anayenielewa kwenye elimu yangu atakuja, asiyenielewa aondoke, aende kwa hao wanaojinadi.
Ina maana kwamba uganga wako umejikita kwenye elimu.
Uganga wangu mimi umejikita kwenye elimu. Mara nyingi mimi huwa natoa elimu. Fuatilia hata clip zangu nyingi sana. Mara nyingi zinakuwa ni zile za uelimishaji. Sasa kupitia zile elimu nazozitoa, ukiona kwamba nakufaa, njoo tufanye kazi. Ukiona sikufai, nenda kwa wanaokufaa. Ndo kanuni yangu.
Kwa hiyo kule kujitangaza, mwisho wa siku wanakuta wanaanza kutapeli watu sasa.
Sasa hiyo kwenye kujitangaza, mwisho wa siku sasa ndo unakutana na virus. Kwa sababu si kila aliyojivalia aliyovaa koti ni daktari, wengine ni wauza bucha. Sawa? Sasa humu humu, na ndio maana nishawahi kutoa wito nikasema vyombo vya dola inabidi waanze kupitia kila vilinge kuthibitisha haya mambo. Umenielewa? Wapitie kila daktari kwenye kilinge chake kuweza kuthibitisha haya mambo. Kuna wengine wamo mtandaoni tu, lakini hata ofisi hana, hata usajili wowote hana. Akikupata mtu juu kwa juu huko yuko mkoani, basi mwisho wa siku anakuelekeza tu njoo, mnakutana kwenye mbuyu. Kule unaenda kulia zaidi ya milioni 10, 10, 20 kule kwenye mibuyu. Sasa hilo inakuwa ni tatizo. Kwa serikali ni vema ikaweza kutumia vyombo vyake vya usalama kuweza kutuchunguza katika upande wa hizi huduma zetu tunazozitoa. Mimi nafikiri itakuwa ni komesha hilo.
Yaani anayejiita mganga.
Naam, alete vithibitisho vyake, au wao watembelee hizi ofisi zetu wachukue maoni kwa wagonjwa. Mfano mimi hapa sina wagonjwa kibao wa kutoka nchi mbalimbali wako hapa. Anaweza akafika tu hapa. Sawa? Akachukua tu taarifa za hapa, hata kama kimya kimya, asije na nani yoyote. Wapelelezi si tunao? Ma DCI si wapo? Wanapita tu humu. Kimya kimya. Anamvuta mgonjwa, bwana mimi nimekuja na matatizo yangu 1 2 3, vipi hapa kwa Dr. Riziki? Huduma naweza nikasaidika? Umenielewa? Atapata majibu kupitia mgonjwa huyo huyo. Sawa? Na asifike amchukue mtendaji wangu kwa sababu atasema si mtendaji wake kampanga. Achukue mgonjwa. Bwana umefika hapa una muda gani? Nina mwezi mmoja, nina wiki mbili, nina wiki moja. Hebu niambie bwana, mimi nina changamoto yangu 1 2, au mke wangu ana changamoto yangu 1 2 3. Unahisi kwamba nikimleta hapa naweza akasaidika? Majibu atayapata. Ni kipimo tosha sana. Sawa? Wala hakuna haja ya kutumia nguvu. Sisi tunashindwa kuweza kuanika mashuhuda kwa sababu ya maudhui ya kazi yetu. Umenielewa?
Siwezi kufika wewe nikakushughulikia hapa ukapona nikakuanika mtandaoni. Maudhui ya kazi yetu hayaturuhusu kufanya hivyo. Umenielewa? Na ndio maana tunafanya kazi taratibu, kimya kimya. Hivyo.
Na imani umetibia watu wengi sana. Je, labda ishawahi kutokea watu wakaja kwako wakatibiwa na hawakupona kabisa, mwisho wa siku ukapewa malalamiko kwamba bwana Dr. Riziki umekula tu pesa yangu sijapona. Hii ikoje?
Wapo, lakini wachache. Katika 100% ni 25% tu ambao wanatoa malalamiko. Lakini pia naomba niwakumbushe kitu kimoja. Unapokuja mahali kwa imani utapona. Hospitali ukienda kwa imani utapona. Unataka kuniambia kwamba mahospitali yote haya watu wanaokwenda mahospitalini wanapona? Kama wangekuwa wanapona wai waje huku kwetu sisi? Kwa hiyo kila sehemu unapokwenda bila imani huwezi kupona. Unapokuja kwa imani utapona. Vivyo hivyo hata kanisani na misikitini. Ukienda kanisani kwa imani utasaidika. Ukienda msikitini kwa imani utasaidika. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba 100% kila anayekuja kwangu anapona, no. Sawa? Ni asilimia chache sana ambao unakuta mtu anaweza akakupigia simu, daktari bwana, ulinipa dawa fulani lakini mpaka sasa hivi hali yangu bado naisikia kuna kitu kinatembea mgongoni, vitu kama hivyo. Na mara nyingi mimi huwa napenda sana watu wanaotoa taarifa hizo. Umenielewa? Wajibu wangu kama daktari, unaponilalamikia jambo lazima niumize kichwa na kusema na kile ninachokiamini kwamba fulani nilimtibia, lakini mpaka sasa leo ameniletea malalamiko kwamba hajapata uafadhali wowote. Nini shida? Sawa? Kile ninachokiamini kitanipa njia nyingine. Hebu pita njia hii, mpe dawa hii, mpe dawa hii. Atarudi hapa nitampa dawa tena. Tena sio kwamba atalipia hiyo dawa, anaondoka nayo free kwa sababu malipo alishawahi kuyafanya mwanzo. Malipo ya awali. Atachukua dawa free, ataondoka tena, nenda katumie hii hapa. Tofauti na hospitalini. Hospitalini ukienda ukipewa dawa wewe kwamba nenda katumie hii dawa labda ndani ya mwezi mmoja, umenielewa? Halafu turudi tuje tuangalie tatizo lako, utaenda ukamalize zile dawa. Baada ya kurudi kule, kitakachofuata ni nini? Utapewa dawa bure au utalipia tena?
Unaanza upya.
Unaanza upya, lazima ulipie tena. Kwa mimi siko hivyo. Umenielewa? Siko hivyo. Yaani umekuja una tatizo lako, umesaidika hapa labda ndani ya wiki mbili, wiki tatu, tatizo lako bado liko pale pale. Nipigie simu. Niambie daktari, nilikuja nimechukua dawa 1 2 3, nimezitumia lakini sijaona uafueni wowote. Wajibu wangu ni kuweza kusema na kile ninachokiamini. Kinipe njia zingine. Huyu mgonjwa amekuja, tumemtibu ndani ya wiki mbili, hali yake bado hata robo. Nini shida? Watatuonesha njia. Bwana P, njoo. Njia zako bwana, walimu wamekuja wamesema 1 2 3. Chukua dawa hii sasa nenda katumie. Ndio mifumo ambayo huwa tunakwenda nayo kwa mfumo wa tiba. Naam. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mtu anapokuja na imani atatoka vizuri, atapona. Mtu anapokuja kwa majaribu labda pengine hawezi kupona kwa sababu kaja kwa lengo la kujaribu. Lakini anapokuja kwa nia ya dhati lazima apone. Kwa wajibu wangu mimi ni wewe kunisumbua. Mimi ni daktari ambaye unatakiwa unisumbue. Usinionee aibu. Hujapona niambie sijapona. Umenielewa? Tunaangalia njia zingine ili mradi tu uweze kusaidika. Ni hilo tu.
Kuna uwezekano mtu akatajirika bila kitega uchumi, ila akija kwako mambo yakawa shwari kabisa.
Yaani unamaanisha kwamba mtu amekuja hana kitega uchumi chochote na anakuja kwangu anataka utajiri. Hawezi kusaidika.
Kwa nini na amekuja kwako?
Hawezi kusaidika kwa sababu unapokuja na swala la kutaka utajiri lazima tuangalie nyuma yako unafanya nini. Sawa? Nitakachokifanya mimi ni kuweza kupushi lile jambo lako. Sawa? Lakini usije tu huko nyumbani unaamka kula kulala, baba akileta unakula unalala, unaingia ndani unalala, uje hapa halafu hata shilingi 100 hakuna ukategemea utapata utajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Cha kwanza lazima awe na vyanzo, lazima awe na msingi. Sawa? Lakini pia ikumbukwe Dr. Riziki yeye hatoi utajiri. Umenielewa? Isipokuwa Dr. Riziki anatoa njia za mafanikio.
Lakini watu wanakuja kwako kwamba bwana dokta, mimi nimekuja kwako nataka utajiri, wanakuja.
Wanakuja. Na ninawaambia kabisa kwamba utajiri kwangu mimi sitoi. Anayetoa utajiri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayetoa utajiri. Mimi ni kukuonesha njia za mafanikio. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, utafanikiwa. Lakini baada ya kukuonesha zile njia sasa, kinachobaki ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kumbuka, kwa kile tunachokifanya, chochote kile tunachokifanya hapa, iwe kwa muhitaji au iwe kwa mgonjwa, nitakapokaa na wewe chini kuweza kufanya jambo lolote linalohusiana na nguvu za kiroho, mwisho wa manuizi lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mpaji wa jambo lolote, na yeye ndo aliyenisababisha leo mimi niitwe Dr. Riziki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ni kuonesha njia zile nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye anatia heli yake pale na jambo linakwenda. Naam.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.